Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site, tuna vitu vizuri sana. Tupo site hapa na tunaongelea kuhusiana na swala zima la kupunguza gharama za umeme kwa kutumia submeter za prepaid. Hizi ni nzuri sana ambazo zitakusaidia kama umejenga nyumba za biashara, basi kuhakikisha kwamba kila mmoja analipa umeme kadi ambavyo anatumia. Na kwenye fahari ya nyumba tuna kitu kizuri sana kwa ajili yako. Tunaongelea kuhusiana na mixer pamoja na vyoo vya kisasa ambavyo unaweza ukavitumia nyumbani kwako vya gharama nafuu. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Ni wewe tu niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha Ujenzi siku ya leo, na hapa tupo site tunaongelea kuhusiana na ufumbuzi wa tatizo la umeme kwenye nyumba za kupangisha. Na hapa tuko na mtaalamu leo atatuambia namna gani ambavyo wewe unaweza ukakaa gizani na wenzio wana mwanga ikiwa wewe huko tayari kulipa bili ya umeme. Kwa hiyo leo tuko na solution hapa. Kama umeishi kwenye nyumba ya kupanga kwa muda mrefu na tatizo la umeme, sikiliza kwa makini. Kama wewe ni mwekezaji ambaye unajenga nyumba za apartment, una nyumba za kupangisha na unataka kujua namna ambavyo utatatua changamoto ya tatizo la umeme kwenye nyumba yako, leo tuko na engineer ambaye anaweza akakuelezea vizuri kabisa namna gani sasa hivi kuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila mtu anatumia umeme ule tu anaoutumia. Tunapokabiliana na changamoto sasa ya kutatua matatizo ya umeme hasa kwenye nyumba za kupangisha, tunafanyeje?
Katika nyumba za kupangisha, frame za maduka, apartment, kuna mita ambazo zimeletwa special kwa ajili ya kuingiza umeme, kwamba kila mpangaji kama ana frame yake, ana nyumba yake, ana apartment yake, anaweza kufungiwa mita ambayo inaitwa sub mita, tofauti na ile ya TANESCO. Inafanyaje kazi? Kwanza utanunua umeme wa TANESCO, utaingiza umeme kwenye mita kubwa ya TANESCO. Pili, kuna mfumo ambao utautumia kwenye simu yako ambao utanunua, utafanya utaratibu wa kuweza kuingiza umeme kwenye ile sub mita yako ambayo zile unit umeziweka kule. Kwa hiyo ukishafanya utaratibu kama utakavyokuwa umeelekezwa na mtaalamu, zile unit ulizoweka kule utazihamishia kwenye mita yako, na ile mita utafanya process, utapewa token, na zile token utakapoziingiza utaona zile unit ulizoweka kule zinahamia kwenye ile sub mita yako. Utatumia kama unit 20, 50, 100 utatumia. Utakapotumia zikaisha, ikabaki 0 0. Kwanza inakualert zikibaki unit 3, itakupa taarifa, itakuwa na haramu inapiga kwamba umeme unakaribia kuisha. Usiponunua ukaisha kabisa sifuri, basi inakata umeme, inakulazimisha ununue tena umeme, uweke mita kubwa, then ufanye process ya kuhamisha zile unit zihamie kwenye sub mita yako ili uweze kuendelea na matumizi.
Sasa process ya kwanza kabisa, kwa mfano hapa sasa tuko kwenye jengo ambalo ndio huo mfumo unaofunga. Ni lazima mtu anapojenga sasa aweke hiyo system toka awali.
Kwa kweli mimi kwa ushauri wangu na nashauri na napita sehemu nyingi nyingi, unakuta mtu kajenga frame, kaweka bodi moja ya kusambaza umeme kwenye frame kama 4 5. Sasa nashauri kwa kuwa tumepata hizi sub mita za kuweza kutusaidia, basi kila mtu anapojenga nyumba za kupanga lazima aweke kila nyumba main switch yake. Ule umeme autenganishe, kila mtu amtenganishie wiring yake, sawa, na frame vile vile amtenganishie, ili iwe rahisi kila mtu utakapoamua kumfungia ile sub mita inakuwa rahisi Kila mtu kutumia kadiri akulipa kadiri anavyotumia.
Kwa hiyo mgawanyo unaanzia wapi? Labda utuanzie kwa mfano hapa ilivyo. Unaanza kugawanya wapi huo umeme?
Nilichofanya ni kwamba nimeleta umeme wa 3 phase kwenye jengo hili, na umeme wa 3 phase huwezi kuuchanganya, lazima uutenganishe. Sasa utautenganishaje ili angalau kila watu watatu watumie phase 1 2 3 1 2 na huyu 1 1? Kuna kitu tunakifunga pale, chombo fulani kinaitwa busbar chamber. Kile ndicho kitatugawanyishia phase zile, kwamba hizi phase hii iende hapa, phase hii iende hapa, phase hii iende hapa. Na ikitoka hapo ndo kama unavyoona hapa, itatoka phase moja itakuja kwenye labda main switch mbili, frame mbili na nyingine mbili na nyingine mbili. Kwa hiyo baadaye utazifanyia phase balance kulingana na mzigo ili zisiweze kuzidiana, kwamba hii imepata mzigo mkubwa, hii imepata mzigo mdogo. Kwa hiyo kama unavyoona tayari shanda maandalizi ya kuwafungia hizo submeter kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa huyu ni mtumiaji mmoja namfungia submeter yake, huyu wa pili, huyu wa tatu, huyu wa nne. Kwa hiyo huyu umeme ukizima, huyu anaendelea kuwa na umeme. Huyu umeme ukizima, huyu anaendelea kuwa na umeme kulingana na matumizi yako we mwenyewe binafsi.
Oh.
Lakini umeme wote huu utatokea kwenye mita moja kubwa ya TANESCO.
Sasa kwenye hizi submeters ambazo mtu anakuwa anafungiwa, ni lazima prosesi yake, kwa mfano kama sasa hivi mtu ameshajenga, ana wapangaji, ni lazima sasa afunge main switch au kuna namna ambayo inaweza ikafanyika?
Tunasema hivi kwenye sheria za umeme kwamba lazima kila jengo, kila sehemu iwe na distribution board ambayo ni main switch. Kwa hiyo lazima ufanye wiring kwenye main switch, alafu kwa sababu zile main switch ndo zinaleta circuit zile za taa, za air condition, za friji, za kila kitu. Kwa hiyo lazima kila kitu ukikusanyie hapa. Ukishamaliza kukusanyia hapa, ndipo sasa unafunga labda submeter yako hiyo. Ina maana matumizi yako yote ya hapa yatatokana na kwenye hii submeter.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, naona unakaribia kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo limekusababishia kwa kweli changamoto, na hata pengine ulihama sehemu sababu ya umeme unakwenda mwingi sana, gharama za umeme ni kubwa, unakuwa unamlipia mtu bili. Sasa submeters zinakuja ambazo zitasaidia sasa, ukifungiwa tu umeme wako ukiisha, mwenzio anaendelea kutumia wa kwake. Na kingine, fundi injinia, kwenye kuzingatia hasa wakati wa kufunga hizi submeters ni nini hasa?
Cha kuzingatia ni kwamba lazima uhakikishe kusiwe na muingiliano wa wiring moja kwenda nyingine. Sababu kama kuna muingiliano, kwa sababu hapa kuna kitu, kuna protection device, kuna vitu circuit breakers. Kwa hiyo kama umeme huu wa circuit breaker hii wa main switch hii utaingiliana na hii hapa, haitafanya kazi kwa sababu hii itakuwa inakataa. Ukiwasha hii moja inakataa, ukiwasha nyingine moja inakataa. Kwa hiyo cha kuzingatia, lazima uhakikishe unatenganisha umeme, uhakikishe main switch hii hakuna umeme mwingine, waya mwingine unatoka kwenda kwenye main switch nyingine, kwenye jengo jingine. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya, na hapa hakuna mtu itatokea umeme ukaingiliana na kwa mwenzake, unless otherwise, kama tulivyosema, labda yule anaweza akaamua akachukua frame mbili. Kwa hiyo tayari tumeshamtengenezea mazingira kwamba hizi frame mbili basi tunazichanganya, wiring ya hii na hii tunaichanganya, tunampa submeter moja hapa, anaendelea na matumizi yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, mambo ni mazuri kwenye umeme sasa hivi, solution ni nyingi, ufumbuzi ni mwingi, na tunaendelea kuongea hapa kuhusiana na hili jengo, lakini pia tumekutana na ubunifu hapa ambao nao kwenye masuala ya umeme sasa hivi wanakuja na solution ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa anapata umeme kwa gharama nafuu, na kulingana na matumizi yake. Hii ni kitu nzuri sana ambayo hata mimi mwenyewe imenifurahisha, kwa sababu unakuta umepanga kwenye frame, inalazimika kumlipia mtu umeme wakati wewe unatumia tu taa, wakati mwenzio anatumia vitu kibao vya umeme. Kwa hiyo kila mtu alipe kadri anavyotumia.
Kadiri anavyotumia. Yeah.
Shukrani sana engineer, na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, tutakaribia, tuko pamoja. Tunashukuru na nyie kututembelea kuweza kupeleka elimu kama hii. Kwa kweli kuna vitu vingi vya umeme ambavyo hasa kwenye sekta ya umeme kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawazingatii, lakini wakiwa wanapata elimu kama hivi wakaelewa, watazingatia na majanga madogo madogo, kwa sababu tunasema umeme ni hatari, huuoni kwa macho, lakini ni hatari. Kwa hiyo kwa kuwa ni hatari, basi jamii inabidi itumie wataalamu hata kwa ushauri, kwamba hata kama una jengo lako lakini una fundi umeme wako, una mtaalamu wako, ni vizuri ukatafuta hata wataalamu zaidi kusudi wakakushauri kwamba bwana, pamoja na unafanya hivi ni sahihi, lakini fanya tena 1, 2, 3, 4. Kwa sababu unakuta mtu mwingine analalamika, bwana, mimi umeme unaenda sana, mimi umeme unaenda sana jamani. Akienda TANESCO anamwambia tafuta mtaalamu wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia, sio kufanya wiring tu ukakimbia, hapana. Ukaona taa zinawaka. Taa kuwaka sio tatizo, inaweza zikawaka vizuri tu, lakini bado kuna vitu mbalimbali hujavizingatia.
Mtazamaji, tutaendelea kuwa na fundi na engineer huyu mtaalamu siku nyingine tena kwenye kipindi cha ujenzi, akituelimisha mambo mengine kuhusiana na namna ambavyo unaweza kupunguza tu hata gharama za umeme kwenye nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana, na leo tunaongelea topic nzuri sana kuhusiana na mifumo ya maji safi na maji taka ndani ya nyumba. Na tuko hapa na mtaalam Deogratias, yeye ni mtaalam kwenye masuala ya mazingira na hasa kwenye upande wa vyoo, na atatuambia hapa ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie hasa unapotaka kutengeneza mifumo ya maji safi na maji taka ndani ya nyumba yako, aina za vyoo ambavyo unaweza ukawa navyo, ramani wakati wa kujenga, unajua wapi choo chako kitakaa, jiko litakaa wapi. Hayo yote tutaongelea katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na kama unavyotuona hapa pia tunaangalia vifaa vya seramiki. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi gani wewe ufanye nini ili unapotaka kujenga choo chako sasa hivi. Ni mambo gani ya kuzingatia mtu ambapo anapotaka kutengeneza mifumo ya maji safi na maji taka kwenye nyumba yake?
Na leo nilikuwa natamani tufahamu ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia wakati unataka kuweka mifumo ya maji safi na maji taka kwenye nyumba yako. Cha kwanza ni kuzingatia mahitaji halisi ya nyumba yako. Iko choo unachotaka kukijenga, je, ni choo cha umma au ni choo cha binafsi? Lazima uzingatie hilo swala. Lakini pia ujue iko choo kitatumika na watu wa aina gani. Iko choo kama ni kitatumika na watu, kama ni cha umma, je, kutakuwa kuna walemavu watatumia iko choo? Je, kutakuwa kuna watu wazima? Kutakuwa kuna watoto? Hayo mambo yote ni ya msingi ya kuzingatia wakati unataka kujenga choo chako. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo inabidi uyazingatie. Kwa mfano, wakati wa kuandaa ramani ya kujenga choo chako au nyumba yako, kuna kitu kinaitwa wet zone. Ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia wakati wa ujenzi. Wet zone ni nini? Unapokuwa unajenga nyumba, nyumba nyingi zina pande kama nne ambazo ziko kwenye nyumba. Nyumba nyingi watu wanakosea, unakuta ameweka vyoo vya vyumba upande mmoja, vyoo vingine ameweka upande wa kulia, jiko liko upande wa kushoto, chumba cha wageni kiko upande wa mbele. Sasa hiyo inakuja kuwa ngumu sana wakati wa kutoa, kuingiza maji safi na kuyatoa. Tunashauri ifanyike kama ifuatavyo. Kama unaweza ukatumia upande mmoja, aidha wa nyuma au upande wa nyuma na wa pembeni, ukaweza kuweka mifumo vyumba vyako na vyoo vyako katika upande huo.
Hii itakusaidia kurahisisha uwezekaji kuingiza maji kirahisi, maji haya maji safi, lakini pia hata unavyoyatoa utatumia gharama nafuu sana ya mabomba kwa sababu yote viko sehemu moja. Lakini pia jambo jingine la msingi la kuzingatia ni mifumo gani unaenda kuifunga kwenye nyumba yako au kwenye choo chako. Je, unahitaji iko choo chako kiwe na maji ya moto au maji baridi peke yake? Je, unahitaji kwamba uwe unakuja kufunga mfumo wa jacuzzi au unahitaji kufunga sinki au unahitaji kufunga choo cha kukaa au ni cha kuchuchumaa? Yote hayo ni mambo ya msingi ya kuzingatia kabla hujajenga choo chako. Mara nyingi inatokea mtu anajenga nyumba lakini anakuja kugundua kwamba anataka kufunga hita ambayo inataka hita moja ihudumie nyumba nzima, lakini mfumo uliweka kila chumba na hita yake. Kwa hiyo unabidi uingie gharama ya kujenga kununua hita kwenye kila chumba. Kama una vyumba vinne, basi utakuwa na hita nne. Wakati kama ungelizingatia tangu mwanzo kama nitafunga hita moja, basi nyumba nzima ingekuwa na hita moja kama ni ya sola na ikasupply maji nyumba nzima. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana ambayo nilikuwa natamani leo watu wayafahamu wakati tunataka kuja kufunga mifumo ya maji safi na maji taka kwenye nyumba yako.
Na katika mifumo hii sasa, kwa mfano unakuta labda mtu amefunga choo cha master upande tofauti na choo cha public, gharama zinakuwaje?
Gharama kweli zitakuwa kubwa kwa sababu unakuta mtu amechunga choo cha master kiko upande wa nyuma, lakini choo cha public kiko mbele au chumba cha wageni kiko mbele. Kama angeweza kutumia bomba moja la kuzunguka nyumba, maana maji yanatoka DAWASCO yanatoka eneo moja. Kama utatumia bomba moja kuconnect kwenye vyoo ambavyo viko sehemu moja, utatumia gharama ndogo ya mabomba. Lakini kama umeweka vyoo upande mmoja, vingine viko mbele, vingine viko nyuma, utajikuta umetumia gharama kubwa sana ya mabomba ya maji safi bila sababu za msingi.
Okay. Na kitu kingine hapa kwenye swala zima la mifumo hii ya kutoa maji, kwenye swala la maji moto na maji baridi, hili na lenyewe linafanyika awali wakati wa kufunga mabomba.
Sawia kabisa. Hilo lazima ulizingatie awali wakati unafanya mfumo wa kufunga maji yako maji safi. Lazima uzingatie maji moto na maji. Kuna mteja mwingine anakwambia labda vyumba vya watoto sihitaji maji moto. Lakini kweli ukiangalia kwa mazingira yetu kama Dar es Salaam, hali ya hewa inaruhusu, sio lazima kama kila sehemu ufunge maji moto. Lakini kuna baadhi ya maeneo kama mikoani, kwa mfano huko Arusha, Kilimanjaro, lazima una mifumo ya maji moto na maji baridi katika vyumba vyote kuweza kurahisisha uhitaji wa maji ya moto pale yanapohitajika.
Na kingine ni kwenye matumizi ya bomba. Umesema hapo gharama zinaongezeka. Hizi gharama zinaongezeka tu kwenye mabomba ya maji baridi au hata mabomba ya maji taka?
Gharama zinaongezeka kote kwa sababu maji yoyote yanapoingizwa ndani ya nyumba, 80% ya yale maji yatatoka nje. Kwa hiyo kama unatumia maji lita 1000 kwa siku, tunaamini kwamba 80% ya hayo maji yatakuwa ni maji taka na yatatoka nje. Sasa kama pia maji yanapotoka nje kwa kila chumba lazima kuwa kuna gate trap zinazopokea maji kutoka kwenye masinki na zile floor drain, lakini pia lazima kuwa kuna chemba zinazopokea maji taka kutoka kwenye choo. Sasa kama umeweka vyoo sehemu tofauti tofauti, na maana utaongeza idadi ya choo, idadi ya chemba. Kama ulikuwa unatakiwa uwe na chemba 3 au 4, unajikuta sasa unatakiwa uwe na chemba 10 kwa sababu maji kuna chumba kimoja kiko mbele ya nyumba kitatolewa na chemba yake, kuna chumba kimoja kiko nyuma, kingine kiko pembeni. Lakini pia unavyoyatoa maji kutoka mbele ya nyumba, huwezi kuyapeleka moja kwa moja ukakatisha kona maji taka. Maji taka yanataka kwamba kila kwenye kona, maji yanapofika kwenye kona yote uweke chemba. Kila maji yanapofika kwenye kona lazima uweke chemba. Kwa hiyo unajikuta kwamba chumba kilichopo mbele kitahitaji chemba, na ili uweze kuyarudisha maji kwenye mfumo wa maji taka nyuma, utajikuta kuna chemba kwenye kona, kwenye sehemu ya zaidi ya mita labda kadhaa uweke chemba tena mpaka unarudisha nyuma ya nyumba kwenye mifumo ilipo. Kwa hiyo utajikuta idadi ya chemba umeziongeza bila sababu ya msingi.
Tunaona hapa kuna vifaa vya plumbing. Ni vitu gani hasa mtu anatakiwa azingatie anapoenda kununua vifaa vya plumbing, especially hizi mixer pamoja na vyoo? Je, kuna namna ambavyo mtu anatakiwa makini?
Unakuta vyoo vinatofautiana bei mara nyingi sana ni kutokana na mifuniko, hii mifuniko ya kufunika choo, lakini pia na flushing tank. Hiyo ndio inatofautisha bei. Choo ambacho flushing tank inakufa baada ya mwezi mmoja, Mfuniko wa choo cha kukaa unavunjika baada ya mwezi mmoja, kitakuwa bei rahisi tofauti na choo ambacho unakaa miaka 5 hakijavunjika mfuniko. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana unapotajua bei, angalia uzingatio wa flushing tank za choo zenyewe zinaweza kudumu kwa muda gani, lakini na mifuniko pia, lakini pia na mng'ao wa choo chenyewe. Unakuta kuna choo kingine kikifanyiwa usafi haking'ai, lakini mng'ao wa choo ambacho kina ubora mzuri utakuwa unadumu milele na kila unapokisafisha kinabaki na mng'ao wake ule ule. Lakini tukija kwenye vifaa vingine vya mabomba, kwa mfano hizi koki, na zinategemeana na ukiona nyingine zina bei ndogo, nyingine zina bei kubwa, lakini cha msingi ni kununua sehemu sahihi ambao unahakikisha kwamba vifaa vina ubora ambao unatakiwa. Na mara nyingi watu wengi wanapigwa kutokana na kununua vifaa ambavyo viko chini ya ubora kwa kuangalia bei.
Nakushukuru mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na namna gani tunaweza kupunguza gharama za umeme, na pia tumeweza kufahamu namna ambavyo tunaweza kuchagua mixer nzuri pamoja na vyoo vya kisasa kwa ajili ya nyumba zetu. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na mtaalamu wa madirisha ya aluminium. Atatueleza namna ya kuchagua aluminium bora, chuma kizuri, lakini pia namna gani unaweza ukakabiliana na fundi ambaye anakutengenezea madirisha. Kwenye fahari ya nyumba tuna furniture nzuri sana ambazo ni za glass marble. Hizi ni furniture ambazo zimefanyiwa finishing nzuri kwa kutumia glass marble. Tutaziona hapa kupitia kipindi cha ujenzi. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.